Jana mpaka mwisho.
If you walk with God faithfully, He is able to teach you more about things that will come today, tomorrow, and the future.
Amen. Sasa mwanangu nisikilize. Yesu anakupenda sana. Amen. Kuna siku moja uliota ndoto. Lakini hii ndoto uliota kama unakufa.
One day you had a dream and you dreamt you are dying.
Kwa sababu nyuma yako kuna mtu adono kama mzee, namuona mtu kama mzee anakufuata nyuma yako na anakuita na kuambia njoo huku.
There's like an old man following you, calling you behind.
Mungu amenichukua mpaka mahali fulani kwenye milima, mahali unakotokea, ambapo ni nature yako ama sehemu yako unakotokea.
Ni kweli. Ni kweli.
Naona sehemu ina milima, naona sehemu ambayo barabara ina kona, ina kona lakini barabara ya kilima.
Ndiyo. Ni kweli.
Naona I don't know kama udongo ambao umepauka sana.
Ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Na ndio maana natokea.
Ndiyo.
Na ninaona migomba.
Ndiyo.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Ninatoka kidogo na natoka na hii barabara naenda nao juu.
Ndiyo.
Nafika chini kidogo naona nyumba yenu iko chini, barabara iko juu, yenyewe iko kwa chini.
Ndiyo.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Na hapo nje ninaona kuna migomba na ninaona ardhi iliyopauka sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Unatokea wapi?
Kilimanjaro.
Unatokea wapi?
Kilimanjaro.
Wapi?
Upareni.
Upareni. Karibu profesa.
Prophesy.
Ulishawahi kuniambia kitu?
Hapana.
Hata mara moja.
Sijawahi.
Kuna mtu ndo mara yake ya kwanza kuingia hapa? Ameingia? Bado hajaingia yule mtu? No, hujaingia. Hajaingia yule mtu ambaye tulikuwa tunamtafuta. Aliingia sasa hivi. Sasa hivi muda huu wakati niko hapa mbele. Wapo ngapi? Mmoja. Kuna huyo hapo ndo ameingia sasa hivi. Njoo, njoo, njoo. Sasa nyie maashazi hapo kazi yenu itakuwa ni nini? Nani alianza kuingia muda huu? Ukiwa mtoto wa nabii lazima akili yako yote. Mtoto wa nabii hawezi kufanana kama mtoto wa mchungaji. Mtoto wa nabii anatembea kiroho, anatembea na unabii kwa haraka, kwa sababu inawezekana kuna msiba kwake.
Amen.
Yes, mnakumbuka ule mtu alikufa pale nyuma baada ya neno la unabii?
Amen. Amen.
Mungu alisemaje? Mungu anasema anakufa. So lazima tuwe na akili za haraka kwa ajili ya kusaidia watu. Ukipita hapo manake akienda akigongwa na gari, manake ile damu inalia kwako. Utaweza kuilipa?
Hapana.
Simama, kaa hapo. Simama pale. Umeniona kuna mtu mzee anakufuata nyuma yako.
Ndiyo.
Ulishawahi kuota na mtu kama mzee, I don't know kama mbibi, alikuambiaje?
Ni kweli. Sitafika tarehe 22 mwezi wa 10.
Tarehe 20 na ngapi?
Na mbili.
Mwezi huu hapa uliota kwenye ndoto?
Ndiyo. Ndiyo.
Sikiliza. Alikuambiaje yeye?
Mimi tu nilikuwa nimelala.
Ulikuwa umelala.
Ndiyo.
Ehe, akakwambiaje?
Sikuota mara moja kwa sababu niliota mara ya kwanza nikapotezea, nikawa nimewahadisia marafiki zangu, nikamwambia hamna, labda tu ulikuwa unawaza.
Ehe. Marafiki zako uliwaambia ni kina nani?
Yule pale Martha na Eva.
Njoo Martha na nani leo? Eti Martha, rafiki yako alikuambiaje?
Atakufa.
Alisema aliota ndoto kama nabii anavyomwambia sasa hivi kwamba atakufa.
Aliota ndoto. Atakufa tarehe 22 wa 10.
Alikwambia atakufa tarehe ngapi? Mwezi huu wa 10. Angalia.
In the dream, she dreamt that she would die on 22nd of October this month.
Ulimwona kwa mfumo gani?
Yaani kama kanijia ndoto.
Kakujia ndotoni
Mara ya kwanza alikuwa kama ananinyonga.
kama anakunyonga.
Ndiyo.
Ndio.
Ila mara ya pili alivyonitokea tena hajaninyonga, akaniambia tarehe 22 mwezi wa 10 utafika utakufa.
Utakufa.
Ndiyo.
Na baada hapo uliona dalili gani ama vitu gani ambavyo vilikuwa vinakupitia pitia?
Nilikuwa naumwa sana tumbo, nikaenda kupiga ultrasound nikaambiwa nina uvimbe.
Ukaambiwa una uvimbe, uvimbe wa kizazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Leo utayeyuka muda huu.
Amen.
Na hatakufa, hataishi, kwa kuwa nabii ameona.
Oh yes. Amen. Ndio.
Nabii akiona, msiba wako umefutwa.
Oh yes. Amina.
Mimi natangaza kama nabii.
Oh yes.
Wamesema tarehe 22.
Oh yes.
Mimi nasema atakufa akiwa mzee.
Amina. Amen.
Na Wewe
Will not die at this age, she will die at the age, old age.
na maisha yako Mungu aliyoandaa ni mazuri sana,
And you have a very good life that God has prepared for you.
lakini wachawi wanakufuatilia.
But there are witches that are following you.
Lakini kuna kitu ulichokuwa unakivaa kwenye mwili wako,
And there's something you are putting on your body.
hicho kitu ndo ambacho alichokuwa kinafuatiliwa.
What you are wearing is that made them to follow you.
Atono kitu kama kacha.
Something like a bangle, like a culture.
Unakumbuka kitu ambacho ulikuwa unavaa
Something that you used to put on.
kwenye mwili wako ilikuwa nini?
Kacha.
Iko wapi?
Ilipotea, niliweka kuna sehemu huwa naweka vitu vyangu, niliweka na sijaiona.
Ikapotea kwa mazingira kutatanisha.
Ndio.
Angalia
That culture has got lost in a mysterious way.
sasa, ile kacha kuondoka, iliondoka na maisha yako, lakini nakwambia hautokufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nawe kule kila aliyepanga maisha yako hautokufa, utaishi uyasimulia matendo makuu ya Mungu aliye hai.
Oh yes. Amen. Oh, napokea. Oh yes. Amen.
Nobody shall die. You shall live and prophesy the good things of God.
Wewe kuanzia leo nimefuta mauti kwako,
I declare no more death upon you.
mauti haitokaa tena.
Death is not upon you again.
Nimefungua milango yako ya baraka,
I open your doors of blessings, doors of economy.
milango ya uchumi. Yule bibi kutoka Kilimanjaro anayekufuatilia hatakufuatilia tena.
That spirit from Kilimanjaro that's following you will not follow you again.
Hiyo roho inayotokea eneo ya migomba,
That spirit from a banana plantation,
nashuka bondeni kidogo, naona sehemu kama ina chemchemu, kama atono, kama chemchemu ya maji, lakini hautokufa.
from a swampy place, and you'll not die.
Kila agano aliloingiza kwa ndani yako,
Every covenant put in you about death, it will not be upon you.
agano la kifo halitokaa juu yako, bali Mungu atakushindia.
But God will give you victory.
Nimetamka unabii, nimesema utaishi, utafanikiwa, njia zako hazina muda mrefu zitafunguka,
Prophetically, I declare you shall live and you shall prosper and your ways will be set free.
kama ninavyoona sasa hivi.
As I can see now.
Na kuona ukianzisha biashara,
And I can see you starting a business.
naona frame ukiwa unaifungua frame,
I can see you having a frame.
naona karibu na nguzo ya umeme,
Somewhere near a post of electricity.
naona duka likiwa limefunguliwa, na namuuliza Mungu, hili duka la nani?
I can see a shop that you will open. And I'm asking God, whose shop?
Ananiambia ni la kwako.
And he's saying it is your shop.
Naona frame ya kwanza, frame ya pili kuna mwanamke mfupi.
The first one, another second one, there's a short woman.
Frame ikitoka ya kwako ya pili yatakuwa ni mwanaume wa Kikatoliki.
And the third one will be a Catholic man.
Inayofuata nyingine ni mwanamke mfupi.
And another one that will follow is a short woman.
Atakupiga vita, lakini hatachukua muda mrefu, atafunga hiyo frame.
She will fight against
Amen.
Nakupa ramani ya maisha yako.
I'm giving you the map of your life.
Hutoamini leo, lakini napaswa uamini tu, ndivyo itakavyokuwa.
Today you may not believe, but you have to believe. That is how it shall be.
Na kuona ukiwa unaishi kwenye maisha mazuri,
I can see you having a good life, and I can see a white house.
naona nyumba nyeupe, naiona nyumba nzuri, miliki yako, sio ya mtu,
I can see it. A good house that you will possess. Not somebody.
Amen.
ya kwako mwenyewe.
Oh yes.
Yours.
Maisha yako yanataka ramani ya Mungu,
Your life
Amen.
na leo nitazungumza kwa ramani ya Mungu.
needs the map of God. Today I'm talking about the direction of
Oh yes.
Maisha yako yanadai ramani,
God.
Oh yes.
Your life needs the grace of God.
yanadai ramani.
Amen.
Ndiyo ramani ya huyo uliyompa, ramani ya maisha yake.
The map I've given her about her life.
Ukifika chukua diary yako, andika,
When you get home, take your diary and write
useme Nabii Joshua alishanitabiria.
and say, this is what Prophet Joshua prophesied.
Usiutafute muujiza.
Don't look for a miracle.
Muujiza huo unamtafuta mtu mwenyewe.
The miracle will find you.
Naongea na mtu mmoja, muujiza hautafutwi,
Oh yes.
You do not look for a miracle.
miracle inakuja yenyewe.
Miracle comes itself.
Amen.
Si kama naongea na mtu mmoja, si kama naongea na mtu mmoja.
Amina. Amina, amina.
Wakati Elisha anatafuta habari ya punda, punda waliopotea, kuna wakati punda
Oh yes. Oh yes. Amen.
There's a time that
Oh yes.
walijileta wao wenyewe. Na mimi nakuambia siku ya leo, kila kilichoharibiwa kitakuja chenyewe.
Amen. Amen. Oh yes. I receive.
Kila muujiza umeandaliwa utajileta.
I receive. Oh.
Interview.
Amen.
Muujiza wakati mwingine unakuja wenyewe automatically.
Miracles don't go for interviews. It just come automatically.
Amen.
Ndivyo itakuwa.
And it shall be so.
Wamesema mwezi wa 10, huyu mwanamke ninamuua leo.
They said on October, and I'm killing this woman.
Amen.
Utaishi mpaka maono yako yatimie, mpaka nilichokutabiria kitimie, mpaka ukupatie baraka zako, mpaka umiliki duka na ile nyumba.
You shall live. And your vision will come true. Until what I've prophesied come true. Until you hold your blessings. Until you possess the shop and the house.
Washangae unabii wako.
Amen.
Sogea hapa, simama tu, usipige magoti. Kuanzia tarehe ya leo,
As from the date of today,
mimi kama nabii nilitabiriwa nikawa nabii,
as a prophet declared a prophet,
na mimi najisikia kutamka tamko kubwa juu yako.
and I feel like giving you a big prophecy.
Pokea huo unabii na hayo mafanikio.
Receive that prophecy and those blessings,
Mara ya kwanza, kaeni nyuma yake, kuna upako na neema kubwa inakuja juu yake muda huu, upako wa mafanikio.
anointing of blessings.
Kuanzia leo, pokea mara ya kwanza kwa jina la Yesu.
From now, receive your, in Jesus' name.
Malaika wanatenda jambo kubwa juu yako.
Angels are working on you.
Malaika wanafanya jambo, malaika wanafanya jambo, malaika wanafanya jambo, malaika wanafanya jambo.
Angels are working on you. Angels are working on you. Angels are working on you. Angels are working on you.
Pokea sasa.
Receive now.
Songa, songa. Kuanzia tarehe ya leo, pokea kila Mungu alichoniambia.
From today, receive what God has told me.
Upokee mara ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Receive the first time, the second, the third.
Adui hatokuzuia.
The enemy will not prevent you.
Naona baraka kubwa juu yako, naona mafanikio makubwa juu yako, naona kung'aa, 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 kung'aa kwa jina la Yesu Kristo nimekuombea.
There's a big blessing upon you. Prosperity upon you. I can see you shine, shining, shining, shining. In Jesus' name, I pray for you.
Amen.
Amen.